Hatma ya zaidi ya wafanyakazi 7,400 wa mpango wa afya ya jamii UHC bado haijulikani, huku wakisubiri kuthibitishwa kwa ajira ya kudumu na zile ambazo zina mafao ya uzeeni. Sasa Kenya Health Caucus imetoa notisi ya mgomo wa siku 14 ikitaka waajiriwe rasmi, la sivyo wahudumu wa afya nchini wataandaa mgomo. Vyama vya wafanyakazi vinasema ahadi za serikali hazijatekelezwa licha ya kutengwa kwa shilingi bilioni 8.9 katika bajeti ya mwaka huu wa fedha. Helena Aura sasa atuarifu.
Vuta ni kuvute kati ya Wizara ya Afya na serikali za kaunti imewaacha wahudumu wa afya chini ya UHC pembeni. Na huenda hivi ndivyo jiji la Nairobi litakavyokuwa baada ya wiki mbili.
All the unions present here today, Helen, they have actually issued 14 days strike notice beginning today. So by 20th of this month, there will be no services in this country, healthcare services in this country.
Mnamo tarehe 11 mwezi Juni, Waziri wa Hazina John Mbadi alitangaza kuwa fedha zilizotengwa kwa mpango wa UHC zimeongezwa hadi shilingi bilioni 8.9. Hatua hii iliwapa matumaini wafanyikazi wa UHC baada ya Waziri wa Afya Aden Duale kuahidi kuwa wataajiriwa kwa masharti ya kudumu na pensheni baada ya miaka ya huduma na maandamano ya kudai haki zao. Baraza la magavana limeeleza wasiwasi wake kuwa fedha hizo zilitengwa kama ruzuku yenye masharti badala ya kupitia sheria ya ugavi wa mapato. NTV imearifiwa kuwa Waziri wa Afya Aden Duale alikuwa na mkutano wa kubadilisha fedha za UHC kutoka kwenye ruzuku yenye masharti na kuziingiza chini ya dora.
The COG together with the Minister of Health need to have an agreement. They need to be consensus and ensure that they issue permanent pension letters to our colleagues. Money or no money, we want PNP letters for all the UHC workers.
So why is it that at the tail end, where our colleagues have no contracts, is where now somebody comes and say we want this money to go under DORA? Where were they all this time?
Kupitia taarifa, Waziri wa Afya Aden Duale alisema, na nikinukuu, "Nawahakikishia wafanyikazi wote wa UHC kwamba serikali imejizatiti kuhakikisha mchakato wa kuwahamisha na kuwapa ajira ya kudumu unaofanyika kwa ufanisi na bila usumbufu wowote." Wakati muda wa notisi ya mgomo ukizidi kuyoyoma, wahudumu wa afya wanasema wanataka suluhu, si ahadi nyingine. Helena Aura, NTV.